Maeneo mengi ameyaeleza. Profesa Kitila Mkumbo anasema ni ngumu kumtofautisha wakili na Kiingereza, lakini amesema hapa kwa Kiingereza, amemleta binti aliyesoma hapa kwa Kiingereza na akamleta kijana mdogo akasoma maeneo mengi kwa lugha ya Kiswahili. CCM oye! Na ndugu wana Mwanza, niwaeleze, mawakili wanafanya kazi zao kwa mujibu wa sheria, na ipo sheria inayoongoza kazi ya uwakili na ipo kanuni inayoongoza kazi ya uwakili. Unapomuona hapa Albert Msando amekuja, kuanzia ile suti aliyovaa, ule mwendo anaotembea, ule utaratibu wa pozi zake hapa, zote zipo kwenye kanuni. Na kwa kuwa kazi hii inaitwa noble, kazi ya muhimu, hata Mungu naye anakushushia Roho Mtakatifu, unaweza ukavaa suti juani usisikie joto. Na naomba niwaambie, siku ya Ijumaa pale Mbeya kuna jambo limetokea kwa wakili mmoja, na mimi limenikumbusha kibonzo kimoja, sijui kama nitakipatia vizuri. Yuko mtu mmoja alikuwa anamhadisia mwenzake, anamwambia ukiwa unabishana na mtu mjinga, kila jambo wewe analokubishia wewe mjibu ndio, na yule mtu anayemsikiliza naye akamjibu ndio. Sijui mmewahi kukisikia? Sasa pale Mbeya siku ya Ijumaa yuko wakili mmoja, kwa mujibu wa katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo lolote lenye utata wa kisheria huwa linapelekwa mahakamani. Kwa yuko wakili mmoja alichukua mkataba huu akaupeleka mahakamani, lakini baada ya hapo anapita mtaani anapiga kelele na hakuna eneo analolisoma, anasema soma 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 humu ndani, haelezi anasoma eneo gani. Sasa majaji ni watu waliobobea sana kwenye masuala ya busara. Jaji mmoja akamwambia, na kupongeza sana kwa jinsi unavyofanya kazi yako ya uwakili hapa mahakamani, lakini vile vile mtaani nako unaendelea na taratibu hizo hizo za kesi iliyoko mahakamani. Na yeye akajibu ndio. Nyinyi wote hapa inawezekana sio mawakili, lakini mnafahamu jambo lolote liliyoko mahakamani ni vyema kutolijadili na kuachia mahakama ifanye kazi yake. Ndugu zangu, hilo litawafundisha kwamba wako watu, na amesema hapa wakili Msando, wanatembea, wanapayuka, wanapotosha, wanadanganya. Nia yao ni nia ovu ambayo akija hapa mzee Wasira ataeleza ni nini nia yao kwa Watanzania, ninyi na wengine ambao hamko hapa. CCM oye!